Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amefikishwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo ya Dar es Salaam siku ya leo Mei 25, 2026 kwa ajili ya maombi yake ya kujumuishwa katika kesi ya madai ya mgawanyo usio sawa wa rasilimali ndani ya chama hicho kati ya Tanzania Bara na Zanzibar, mashauri ambayo yalifunguliwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Said Issa Mohamed pamoja na wajumbe wawili wa bodi ya wadhamini wa Chadema kutoka Zanzibar, Ahmed Rashid Hamisi na Maulida Anna Komu ambaye kwa sasa ni marehemu. Na ikumbuke kwamba hii ni mara ya pili kwa Lissu kufungua maombi hayo baada ya mahakama kuyakataa maombi yake ya awali kwa sababu hakuweza kuonesha maslahi ya karibu katika kesi hiyo. Yaani Lissu hahusiki katika kesi hii, lakini ameomba kujumuishwa katika kesi hii ili awe ni miongoni mwa wanaotakiwa kujibu mashtaka katika kesi hii. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media.